Hello, this is the Luck Mom here. Debra Nyanchoka is my name. I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I also help those domestic workers who are stuck in the Middle East. In case you want to reach me out, just reach me out through my Facebook page, The Luck Mom Debra Nyanchoka. We can share more from there. So I just want to read this comment. Huyu ni dada yetu anasema, "Hello, Aki, mimi bosi wangu anataka nifanye job kutoka asubuhi mpaka saa 8 usiku. Pati pesa inakuwa ngumu kunilipa, ofisi hawajibu kitu." These are some of the cases that huwa napenda kushughulikia sana. Hujalipwa miezi ngapi? Number one. And then hiyo hiyo asubuhi yako unaanza ni saa ngapi? Asubuhi ya saa ngapi ukianza kazi mpaka saa 8? Sometimes pia vile tunaonyesha wa bosses ndio wanatubeba. Ukiona unafanya kazi sana, you have a right ya kusema unahitaji kupumzika, lakini ni ngumu sana upumzike kwa sababu watu wengine huwa wanafanya kazi mpaka mtu ukianguka chini ndio mtu anaona ulikuwa umechoka, ulikuwa umechoka, na hata unaweza pigwa ukisimama uendelee na kazi. But let me tell you, dear, usionyeshe mtu ati uko na nguvu sana, unaweza fanya kazi haraka haraka. Kazi ni mosmos. Kama unafanya kazi Gulf, kazi ni mosmos. Yes, amekuamza hiyo asubuhi, sijui ni ya saa ngapi. Fanya kazi polepole pole. Unajua mbona Wafilipino wanatushinda? Filipino huwa anafanya kazi akiona boss karibu. Most of the time unamuona kuna simu yake anafinya, anafanya vitu zake. Akiona boss anaweza anakimbia, anachukua ngazi, anapanda juu, anaanza kupanguza vioo, anaanza kukua busy. Kitu inatushinda sisi, tunafanya kazi, unafanya kazi ukidhani utafurahisha yule boss, then baadaye anakuambia urudie. Sometimes pia ni vizuri kufanya kazi yako vile akili yako inakuambia kama mtu mwenye ako responsible. But sometimes ukifanya kazi haraka haraka, boss atakuwa anakutumia vibaya, anakuongezea kazi mingi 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 ili uweze kuchoka. Lakini nataka kukuambia ikifika mambo ya malipo, no work without money. No money, no work. No money, no work. Period. So kutoka hapo ndio unaweza kujiongelelea, but naweza taka kujua how far have you gone with your agent first. You can just reach me out, we talk. Ndio tuone vile kutaenda because that is part of my job. Lazima nihakikishe I've made this world a better place for everyone. Hivyo ndio nataka. So guys, usiogope kuni reach out. TikTok yangu inakuanga na messages mingi sana, but huwa na prefer kusoma messages on Facebook. Nikiona mtu amekuja Facebook, unajua huyo mtu ako na genuine case. Juu that is the only channel of communication unaweza kupata response haraka. So tukutane pale tuone vile kutaenda, tuone kama tunaweza kusaidiana. Ukitaka kuni reach out pia unaweza ni reach through the number on my bio, WhatsApp. You just WhatsApp me direct and tell me what you want. Tuone vile tunaweza kusaidiana. Thank you.